Leo nataka nikuonyeshe madaraja matano hatari zaidi duniani, na madaraja si madaraja tu, bali ni madaraja ya watembea kwa miguu. Yawezekana hata Afrika yapo, lakini kwa bahati mbaya hajaingizwa kwenye rekodi hii. Daraja la tano linaitwa Trift Bridge. Hili daraja linapatikana Swaziland. Daraja hili limejengwa mwaka 2004 na kukarabatiwa au kufanyiwa matengenezo kwa awamu ya pili mwaka 2009. Hili daraja lilitajwa kutokuwa daraja salama kwa binadamu kukatisha, kwani usalama wake mdogo sana. Hata kamba zilizopo pembeni sio salama sana kuziamini kama zina msaada wowote. Na ukilitazama hili daraja unaweza ukaogopa kwa mara ya kwanza, hususan kwa wale watu ambao ni waoga kupita juu ya madaraja, basi hapa hawezi kupita. Lakini kama kuna namna nyingine yoyote, itakulazimu kutembea hata kwa kutambaa kwenye hilo daraja ili uweze kufika ng'ambo, kwa sababu ukiwa na ulazima lazima ufike huko. Lakini pia kuna daraja la nne. Hili daraja linajulikana kwa jina la Mosu Tsurubashi Bridge, lipo huko Japan. Hili ni daraja ambalo lina miaka zaidi ya 50 kwa sasa toka litengenezwe mwaka 1950. Limetengenezwa kwa bodi na kamba ambazo zinatajwa kuwa sio imara sana. Hupitwa na watu mara kadhaa, ila unashauriwa kama unataka kufanya hivyo ni lazima ufikirie mara tatu kufikia maamuzi hayo ya kuvuka kwenye hilo daraja. Lakini kuna daraja lingine linajulikana kwa jina la Aiguille du Midi. Hiki ni Kifaransa, kama ni Mfaransa basi utaelewa nini kinazungumziwa. Na hii daraja linapatikana huko Ufaransa. Daraja hili lipo Ufaransa, na kama una matatizo ya moyo hushauriwi kabisa kuwa mmoja wa mipango kupita katika hilo daraja, kwa sababu njia yake ni nyembamba na lina urefu wa futi 12,600 kutoka usawa wa bahari. Daraja hili ni tishio kwa kila mmoja kutokana na urefu wake. Ni urefu kwenda juu, ni refu kwenda juu, lakini pia urefu kuvuka ng'ambo, yani kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Hilo ni daraja linapatikana Ufaransa. Lakini kuna daraja lingine namba 2 linajulikana kwa jina la Kakum National Park Canopy Walkway. Hili daraja linapatikana Ghana. Daraja hili lipo katika hifadhi ya taifa ya nchini Ghana. Lina urefu wa futi 76 kutoka chini na limetengenezwa kwa mbao na kamba. Lakini daraja hili mara nyingi hupendwa kutumiwa na watalii. Hili ndilo daraja hatari kwa watembea kwa miguu lililokuwepo au linalopatikana barani Afrika. Yawezekana hata kwenu kuna daraja la ajabu ila halijawekwa kwenye hii orodha. Basi kama lipo, unaweza ukaliainisha hapa kwenye comment tuweze kujua na tuweze kulitembelea au kulifikia hilo daraja. Lakini daraja namba 1 linajulikana kwa jina la Marienbrücke. Ni Kijerumani hapo, Wajerumani za kanielewa vizuri. Hili daraja linapatikana nchini Ujerumani. Licha ya kuwa kuna matilio ya chuma, baadhi yametumika kutengeneza daraja hilo ambalo lipo katika milima ya Bavarian na inaunganisha kati ya kilele cha mlima mmoja na mwingine, lakini sio salama. Kama utakatisha juu ya daraja hilo, lazima mapigo ya moyo yaongezeke kwa sababu jinsi palivyo na daraja lenyewe lilivyotengeneza. Mtazamaji, kama kuna daraja lingine ambalo sisi hatulijui, unaweza ukaliainisha kwenye comment na sisi tukapata kulijua. Ulikuwa na mimi Hamsadati ambaye ndiye nilikuandalia hii makala. Basi kama una lolote, una chochote, unaweza ukaandika kwenye comment tukawekana sawa. Ni kuage kwa kusema endelea kutazama video zingine zilizowekwa hapo nyuma ili uendelee kuburudika na kujifunza zaidi. Asante na bye bye.